Naam, habari kubwa mpenzi mtazamaji kutoka katika jeshi la polisi jioni hii hapa tunaambiwa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam linasema linachunguza tukio la mtu mmoja aliyejifanya mganga wa kienyeji katika maeneo ya Mji Mwema Kigamboni, kuwanywesha na kuwalewesha watu 16 wa familia moja dawa inayodhaniwa kuwa ni sumu na kisha kuwaibia simu. Tukio hilo limetokea Februari 18 majira ya saa 3 usiku wakati mtu huyo alipofika nyumbani kwa familia ya mzee Hamis Amani kwa lengo la kumtibu mke wake Fatuma Abdalla mwenye umri wa miaka 52 aliyekuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu, ambapo aliwanywesha dawa iliwaelewesha familia nzima, wakapoteza fahamu na akawaibia simu 5 za mkononi na kuondoka nazo, Kamanda Muliro amesema. Anasema kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam linamtafuta mganga huyo, lakini limemkamata kwa mahojiano mtu mmoja aitwaye Jalala Ali Saidi anayedaiwa kushirikiana na mganga huyo, lakini kwa upande wa wagonjwa waliolazwa na kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya wilaya ya Kigamboni na hadi majira sasa 13 kati yao wamesharuhusiwa huku watatu wakiendelea kupata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, Kamanda Muliro amesema. Tukio lingine anakuambia limetokea tarehe 9 Februari 2024 huko eneo la Tuangoma Mbagala, ambapo mtu mmoja aliyejifanya mganga wa jadi aliwaonyesha watu watano dawa zilizolevya na baadaye kupoteza fahamu na kuwaibia pikipiki namba MC 474, simu 3 za mkononi na shilingi 30,000. Jeshi la polisi linawatahadharisha wananchi kuhusiana na uwepo wa watu wanaojifanya waganga wa jadi ambao huwalewesha watu na familia kwa ujumla na baadaye wanawaibia.